Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na vitu ambavyo amevizungumza Harmonize Konde Boy kuhusiana na kuelekea kwenye uzinduzi wa album yake ambayo wadau wengi sana walikuwa wametulia kwa ajili ya kutaka kufahamu exactly kwamba hii album ina habari gani mpya, kuna nini kinaendelea, kipi ambacho wadau wakitegemee, wasubiri au wakiexpect kutoka katika album ya Harmonize ambayo hii itakuwa ni album ya tano, ambayo kiukweli ni album ambayo obviously inakuja kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Harmonize anaongoza hapa Tanzania kuwa msanii pekee mwenye album nyingi zaidi. Yani idadi ya album ambazo Konde amezitoa ni nyingi mno kuliko msanii yoyote. Jamaa bwana ana rekodi ya album 5 hapa Bongo, na hakuna msanii yeyote yule ambaye hapa Tanzania ameshawahi kutoa album nyingi kiasi hicho. Ni Harmonize peke yake. Wasanii wengine wapo lakini wana album mbili mbili sana sana. Tukizungumzia wasanii wengi sana hapa Bongo bwana wana album mbili mbili. Alikiba, Diamond, Jux, Marioo ana album moja, umeona eh? Rayvanny ana album 3 kama sikosei. Kwa hiyo Harmonize ndo msanii pekee ambaye sasa hivi hapa tayari ana album 4 na tarehe 25 anatarajia kuachia album nyingine ambayo itakuwa ni album ya 5. Sasa watu wengi sana walikuwa wanataka kujua kwenye press conference ya Harmonize amezungumza vitu gani, lakini niko hapa kwa ajili ya kusummarize baadhi ya vitu ambavyo Konde amevizungumza. Moja ni kuhusiana na jina la album hii. Umeona eh? Tunakumbuka kuna siku alitoa kama hint, alidokeza kwamba album yake itakwenda kwa jina la MS the Album. Umeona bwana eh? Ambapo wadau tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba hii MS itakuwa maana yake ni Mama Samia. Umeona, kwa tulihisi hivyo kwamba huenda hiyo MS inawezekana ikawa maana yake ni Mama Samia. Umeona, kwa hiyo hivyo ndo tulihisi hivyo kwamba huenda album ya Harmonize ikawa inaitwa hivyo. Lakini hatujacheza mbali. Na kuna possibility kubwa sana albamu hii ikawa na jina hilo, kwa sababu Harmonize mwenyewe ameweka wazi kwamba albamu yake inaitwa Muziki wa Samia. So leo hii ni kwamba moja kwa moja ameamua kutangaza rasmi kwamba albamu yake bwana itakuwa inaitwa jina hilo la Muziki wa Samia. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Yeye mwenyewe ameweka wazi kuhusiana na swala hilo, na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba mwanamuziki Harmonize ametangaza rasmi jina la albamu yake ya 5 na ya mwisho kwenye mziki wake. Harmonize ameipa albamu hiyo jina ambalo itaitwa kwamba Muziki wa Samia, ikiwa ni album maalum kwa ajili ya kusifu mazuri yanayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Umeona bwana, tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wasanii kama hawa wakina Harmonize ni magenius, wanajua kucheza na alama za nyakati. Kwa hiyo hii album obviously itakuwa album ambayo itapewa kipaumbele zaidi katika shughuli za kiserikali hapa Tanzania, kutokana na kwamba tunaelekea katika uchaguzi na tunaelewa kabisa kwamba ni miaka mitano mingine tena watu wanataka kwa ajili ya kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuendelea kuiongoza nchi yetu hii hapa ya Tanzania. Kwa hiyo obviously Harmonize kusema kuamua kutoa album ambayo inakwenda kwa jina hilo, maana yake ni kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba anaonyesha support ya hali ya juu katika utendaji kazi wa Mama Samia Suluhu Hassan katika kuongoza nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni album ambayo imekuja kwa wakati muafaka, jamaa amejua kucheza na hizo alama za nyakati. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa bwana kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue ya jina hilo la album. Kwa mfano kuna page nyingine hapa amekuja amesema msanii maarufu wa muziki nchini Tanzania Harmonize ametangaza kuwa albamu yake mpya inakwenda kwa jina la Muziki wa Samia, na hii ni breaking news by the way, ni kwamba Harmonize ameweka wazi kwamba hii album bwana ndio itakuwa album ya mwisho katika career yake ya muziki. Kwa hiyo katika career yake ya muziki akiwa na miaka takriban 6 kwenda 7 ameachia album 5, na hii hapa ndio itakuwa album yake ya mwisho katika muziki wake wa Bongo Flava. Kwa hiyo hii bwana ndo ameweka wazi hivyo, amesema kwamba hii ndio itakuwa albamu yake ya mwisho kwenye career yake ya muziki. Ameeleza kuwa hakuna atakachoimba zaidi ya alichofanya rais kwenye awamu yake ambayo ameijaza hisia zote za uwezo wake wa juu wa uimbaji. Harmonize amesema kwamba albamu hii ni maalum kwa ajili ya Rais Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na hakuna kilichoachwa kuimbwa humo ndani. Umeona bwana. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Harmonize bwana ameweka wazi kwamba Albamu hii bwana ameimba vitu vyote ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya, amemwaga sifa za kutosha, ameeleza kuhusiana na utendaji bora wa kazi zake katika ujenzi wa taifa na vitu vingine vingi kama hivyo. Kwa hiyo obviously itakuwa ni moja kati ya very anticipated album hapa Bongo, ukizingatia kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na Harmonize bwana aliulizwa swali kuhusiana na issue ya anazungumziaje issue ya yeye alitangaza kwamba yuko tayari sasa kuelekea kimataifa, yani atafocus zaidi kwenye mambo ya kimataifa. Kwa hiyo album hii issue Harmonize amediffuse hilo swali na amesema kwamba kwa sasa hivi tu focus kwanza na issue ya release ya hii album kwanza, kwa sababu amedai kwamba album yake ambayo inatoka hivi karibuni ni ya muhimu, yani ina umuhimu mkubwa kuliko mambo ya kupeleka mziki kwa sasa hivi kimataifa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo alivyozungumza. Na hapa kuna page imekuja kuripoti, wameandika kwamba nadhani hii album ni ya muhimu sana. Na ndio maana nimeona kwamba nitoe hii kwa sababu ya mambo mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais, anahitaji kupewa moyo haswa kwenye sekta ya mziki. Kuhusu album ya kimataifa naweza nikatoa single. Umeona? Kwa hiyo kuhusiana na mambo ya wadau walikuwa wanasema kwamba wanataka Harmonize alitangaza kwamba anataka afanye mziki wetu huu uende kimataifa. Watu wakamuuliza, akasema kwamba hii album ni ya muhimu. Kuhusiana na issue ya kusema kwamba alitangaza kwamba atatoa album ya kimataifa, amegairi kwa sababu hii amesema kwamba ndo album yake ya mwisho. Hivyo basi kwenye swala la kutoa album ya kimataifa sasa hivi atakuwa anatoa single tu ambazo ana uhakika kwamba zitafanya vizuri in a long run kwa upande wa international capability. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyozungumza Harmonize. In short ni kwamba Harmonize bwana kwa sasa hivi amefocus zaidi effort zake zote katika swala zima la hii album yake. Umeona? Na kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni baada ya Harmonize kusema kwamba hii ndio itakuwa album yake ya mwisho katika mziki wake. Jambo ambalo watu wengi sana hawakuexpect kwamba, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuachia album mara kwa mara tofauti na wasanii wengine, lakini kitendo cha Harmonize kusema kwamba hii ndio itakuwa album yake ya mwisho bwana, ni issue ambayo imefanya watu wengi sana washangae kuona kwamba do bwana Konde. Kwa hiyo ina maana kwamba mambo ya kurelease album ndo basi tena baada ya kutoa album hii ya mziki wa Samia. Umeona bwana? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. It's official. Konde ametangaza hivyo kwamba album hii ndio itakuwa ya mwisho. Kwa hiyo katika career yake ya mziki atakuwa ni msanii ambaye ametoa album 5. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.